Balozi Ali Karume, niko hapa nyumbani kwa Mzee Karume hapa Maisara. Mimi nina ujumbe maalum kwa Watanzania wenzangu na hasa Wazanzibari wenzangu ambao naishi nao hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, na pia na wao waliokuwa upande mwingine wa Pemba wananijua. Ujumbe wangu ni kusema kwamba Watanzania wenzangu na ndugu zangu wote, kwa hivyo hii Royal Tour nafikiri ni kitu kizuri, na Mheshimiwa Rais amefanya jambo zuri sana, ingawaje jana kuna mtu alinichekesha tu akasema, kumbe balozi ni cheo kikubwa sana, maanake tumesikia mpaka rais wa Jamhuri ya Muungano naye ikawa balozi maalum wa mambo ya utalii. Nikamwambia ndio, neno balozi kwa Kiswahili ina maana nyingine. Kwa hivyo niliposikia naye rais naye kaongezewa cheo kwamba ni balozi maalum kwenye hili, nikasema aha, na mwenyewe kakubali. Napenda nimshukuru kwamba amekubali kufanya kazi hiyo ya ziada ya kuwa ni balozi maalum wa mambo ya utalii. Hili ni jambo muhimu sana.
This is Tanzania, the Royal Tour.
Mimi naitwa Dr. Saada Mkuya Salum, ni waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Zanzibar. Nachukua fursa hii sana kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zao ambazo wanaendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakuwa katika sura ya dunia kwenye masuala ya uchumi pamoja na uwekezaji. Kwenye hili sambamba tunakwenda kuzindua Royal Tour kwa upande wa Zanzibar na itakuwa tarehe 7 mwezi wa 5 2022 pale ukumbi wa Golden Tulip. Royal Tour hii uzinduzi wake pamoja na utekelezaji wake ambao tunategemea utakuwa kwa kiasi kikubwa, sisi kama Zanzibar tutafaidika katika maeneo mbalimbali ikiwemo masuala mazima ya uwekezaji katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile utalii ambao ndio kiungo muhimu kwa uchumi wa Zanzibar. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote tushiriki kwa pamoja, whether wale ambao wataweza kushiriki pale Golden Tulip, lakini vile vile kwenye vyombo vyetu vya habari tuone nini hasa context ya Tanzania, kwa sababu tunajua kila mwananchi ana nafasi moja ama nyingine kuitangaza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitangaza Zanzibar kwenye vivutio. Kwa hivyo tunaomba sana Royal Tour mategemeo yake ni makubwa sana, pamoja na mambo mengi. Wakati tumeshiriki katika vikao Washington DC, tumeona jinsi gani mbali tu ya serikali, lakini vile vile wafanya biashara wa pande mbili, yani upande wa Marekani lakini vile vile upande wa Tanzania wamesaini mikataba mbalimbali. Jumla ya mikataba iliyosainiwa thamani yake ni dola milioni 500.
This is Tanzania, the Royal Tour.
Namshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama changu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jemadari Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Kwa kweli jambo alilofanya ni jambo lililotukuka la kuwa na Royal Tour. Nawahimiza wananchi wote wapenda maendeleo wa Zanzibar wajitokeze siku ya tarehe 7 mwezi wa 5 2022, itakuwa ni siku ya Jumamosi, tukazindue na tukashuhudie uzinduzi wa filamu hiyo ya Royal Tour, kwa maana kubwa zaidi kutangaza nchi yetu kimataifa ili tupate maendeleo kama tulivyoahidi katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
This is Tanzania, the Royal